Walipofika wimbo ukaimbwa, na wakaja mbele, wametanguliza kijana na binti mmoja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Mungu, ninakushukuru sana Bwana kwa kumponya binti yangu aliyeugua kichaa. Pia ninakushukuru kwa sababu kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia achana na mwanangu hakufai tena, yeye alijibu nimempenda nitaoa hivyo hivyo. Sijawahi ona upendo kama huu, sijawahi ona upendo kama huu. Upendo, upendo haumo katika maneno, upendo unaonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha, wathibitika wakati wa shida, wathibitika wakati wa shida. Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanaridhika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida na raha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia, kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa. Yule anayeweza kusimama nawe wakati wengine kawaida wangekukimbia, tena awezaye kukufichia aibu wakati wengine ni kawaida wangekutangaza. Yule ambaye hapendi kuona unaharibikiwa, hata mkikosana hapendi kuona unateseka, huyo ndiye mwenye upendo wa kweli. Huyo ndiye mwenye upendo wa kweli. Upendo, upendo, upendo haumo katika maneno, unaonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha, wathibitika wakati wa shida, wathibitika wakati wa shida. Watu duniani wanahangaika kupenda vinavyopendeza, wanasahau kupenda vinavyopendeza. Hakuna thamani isipokuwa kupenda visivyopendeka. Kama mkiwapenda walo wapendao, mwafanya ziada gani? Wapendeni, waombeeni wanaowaudhi. Baba yenu mbinguni atawapa thawabu, na watu watasema huu ndio upendo wa kweli. Jipime kama kweli wewe una upendo. Ulifanyaje ndugu yako alipokukosea? Ulimsengenya au Jijibu kama una upendo wa kweli. Upendo, upendo wa kweli katika maneno unaoonekana, kwa matendo hauonekani kwenye raha, wathibitika wakati wa shida, wathibitika wakati wa shida. Upendo wa kweli, upendo haupo katika maneno unaoonekana, kwa matendo hauonekani kwenye raha, wathibitika wakati wa shida, mara zote wathibitika wakati wa shida. Kanisa lote lilinyamaza, binti akapewa nafasi aseme, akalia sana akishangaa, sijawahi